Baada ya kujikusanya kwa muda mrefu, hatimaye ndoto ya Kivumbasi ya kumiliki biashara yake ilitimia. Kivumbasi alifuata taratibu zote za kufungua biashara. Hakutaka biashara yake ikwame kwa sababu ya kutotii sheria za nchi. Majirani wakajitokeza kumuunga mkono. Sifa za uwepo wa biashara ya Kivumbasi zilivuma katika viambo, mitaa, vijiji, shehia, wadi na wilaya mbalimbali. Wateja walimiminika. Biashara ilimpa uso. Siku moja, doria za maafisa wa kodi zikamnasa Kivumbasi akiuza bila ya kutoa risiti za kielektroniki. Siku ilibadilika, ladha ikawa chungu. Alitamani kufunga duka, ilhali ndiyo kwanza alikuwa amefungua. Na sasa Kivumbasi amekutwa na kosa la kutotoa risiti za kielektroniki wakati wa mauzo. Kivumbasi anakabiliwa na adhabu ya kulipa shilingi milioni 2 kwa kila muamala ambao hakuutolea risiti pamoja na kodi, au kutumikia kifungo kisichozidi miezi 12 gerezani.
Tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.